Sana katika tasnia ya michezo ambayo imekuwa ikikabili na imekuwa ikizungumziwa sana ni kutokana na vile ambavyo Haji Manara aliweza kuondoka ama aliweza kuondoshwa katika klabu hiyo hapo, na wengine wakijiuliza Haji Manara atakwenda wapi baada ya kufukuzwa na klabu ya Simba Sporting Club, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Lakini Haji Manara kupitia katika Instagram yote aliweza kuposti picha, lakini pia akionekana na mabegi mawili, moja akiwa nalo tumboni, yani mbele ya mwili wake akiwa amelining'iniza katika mabega yake, lakini lingine akiwa amelishika mkononi la kuburuzika, lakini pia na kuvaa raba fulani hivi, lakini na kuweza kusema kwamba kila tunapomaliza mechi yoyote ile ya Simba, neno langu la kwanza baada ya matokeo yoyote yale ni alhamdulillahi. Lakini akaendelea kusema kwamba kwa wanaofuatilia peji hii wanatambua hilo, lakini akaendelea kusema kwamba kwangu neno hili ndio msamiati ninaotumia mara nyingi zaidi na hufanya hivi kwa kila jambo liwe jema au baya. Yes, neno langu ni moja tu, alhamdulillahi. So ni kama vile Haji Manara ameweza kukubaliana na kauli nzito ambayo imeweza kutolewa na bodi ya klabu ya Simba ambayo imetoka katika mkurugenzi mkuu kabisa, yani mtendaji mkuu wa klabu hiyo hapo. So watu wengi wakitaka kujua kwamba Haji Manara anakwenda wapi, kwa sababu the way ambayo mpaka sasa hivi kinaonekana kabisa kwamba wengine wanaamini maybe Haji Manara anakwenda Azam FC, lakini wengine wakijiuliza kabisa maybe anakwenda Yanga Sporting Club. So mpaka sasa hivi bado haijajulikana sana kwamba Haji Manara anakwenda wapi, lakini unaweza kuona watu wengi kama kina Hamisa Mobetto waliweza kuja na kusema I love you, lakini wakaweza kuweka emoji fulani ya love. Lakini pia Jokate Mwegelo waliweza wakasema wow kae alhamdulillah, lakini pia akaweza kukomenti Haji Manara. So kila mtu ni kama vile amekuwa akimtaja Haji Manara katika situation tofauti kutokana na vile ambavyo kila mmoja aliweza kuona, lakini pia kila mmoja ambavyo ameweza kushuhudia. Haji Manara ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa akihamasisha sana klabu ile pale ya Simba, na kila mmoja amekuwa akikubali klabu ile pale kwa kila kitu. Lakini kutokana na vile ambavyo Haji Manara aliweza kufanya kuweka contradiction kubwa sana kati yake yeye lakini pia na CEO ambaye ni Barbara, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeweza kupelekea mpaka Haji Manara akaweza kupoteza nafasi yake, na watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na situation hiyo hapo, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Haji Manara ana mchango mkubwa sana katika klabu ya Simba, lakini pia Haji Manara pia amekuwa akitegemea sana klabu ya Simba kwa sababu hakuna mtu yote ambaye angeweza kumjua Haji Manara bila ya Simba. So kila laheri kwa Haji Manara, lakini pia vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen mimi nitaweza kusogezea hapa hapa. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.